Baba, katika jina la Yesu Baba, tunasema asante kwa kuwa Bwana Yesu unatupenda sana. Kila siku Bwana upenda kutuchonga na kututengeneza, kutuelekeza ni yapi tufanye na ni yapi tusifanye. Baba, tunasema asante kwa upendo wako uzidio kuwa mwingi, kwa kuwa Bwana Yesu wewe ndiye mwingi wa rehema. Karibu Roho Mtakatifu. Sasa tumekusanyika tukiwa na kiu na njaa na shauku ya neno lako, ili Bwana tuweze kusikizishwa maneno yako. Sema nasi Bwana, kwa kuwa watumishi wako tunasikia. Baba, naamini neno lako haitakurudia bure, lazima litimize makusudi, mapenzi yako ya kulituma kwetu. Baba, tugange, tuchonge, tutengeneze, tuponye roho zetu pale ambapo tumejeruhiwa. Baba, nakushukuru kwa kuwa unakuja kusema nasi. Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka ka awaye yote. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani. Omba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Basi kama ilivyo ada, Mungu wetu huwa haachi kuonyesha upendo wake juu yetu, na Mungu unapaswa kumshukuru sana wewe mwanadamu unayekuwa unapata neema ya kuyasikia haya. Ndio maana maandiko yakasema kwamba miji ya Sidoni, ya Tiro na Sidoni, wangeyasikia maneno hayo wangetubu kwa majivu na kwa majunia. Lakini bahati mbaya ni kwamba wengi huwa hawapati nafasi ya kusikia maneno kama haya mengine. Kwa hiyo wewe unayepata neema ya kusikia, mshukuru Mungu na umwambie Bwana asante. Tunatamani kuona basi tunafika mbinguni tukiwa level za juu. Unajua mbinguni tutatofautiana mng'ao, madaraja yatakuwa tofauti. Jamani, niwaambie kabla ya somo hili, usifikiri kwamba mbinguni wote wote mtakuwa namna moja. Hapana, hapana, sio. Msihi sana Roho Mtakatifu akufafanulie kinachokwambia. Ndio maana wewe unapokuwa unamwendea Mungu, tamani sana kuwa wa viwango vya juu. Tamani sana kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, yani kwa akili zako zote, ili basi angalau utakapofika kule uweze kuwa na kitu cha tofauti kabisa. Ndio maana maandiko yanasema wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa sana kama mwangaza. Ni kwenye Danieli sura ya 11, Danieli sura ya 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa hebu jaribu kuangalia, mwingine alikuwa haongozi watu, hatakuwa na mng'ao kama wengine, na ndio maana mng'ao wa mchungaji utakuwa mng'ao tofauti na mng'ao wa muumini. Mng'ao wa askofu utakuwa tofauti na mng'ao wa mchungaji. Mng'ao wa mtume nabii utakuwa tofauti na mng'ao, kwa sababu kila mtu anapewa mng'ao kulingana na namna alivyoitwa. Dhahabu haifanani na almasi, almasi haifanani na shaba. Kwa hiyo hiyo yote ni kulingana na jinsi mtu alivyojiweka. Kwa hiyo tunatamani kufika mbinguni jamani, tukiwa na viwango vya juu. Kuna wengine hawakupata neema ya kufunuliwa mambo fulani, wataingia mbinguni lakini watakuwa wako level za chini kulingana na vile walivyopata upeo wa kufahamu machache yale. Maana aliyepewa vichache kwa hiyo vitakuwa vichache, aliyepewa vingi vitakuwa vingi. Kwa hiyo wewe ambaye ulipata nafasi ya kujifunza mengi utakuwa ni mkuu, Mungu atakuinua sana. Kwa hiyo tufurahie sana tunapokuwa maeneo tutakaokuwa tunafundisha neno la Mungu kwa kina, ili tuponye, tutengeneze, hatimaye tuweze kuwa watu bora wa viwango vya juu. Sasa tunakwenda kujifunza somo la leo. Somo lina kichwa kinachosema dalili inayokutambulisha kuwa wewe ni mwana wa Mungu au la.
au naweza kusema dalili zinazotutambulisha, dalili zinazotutambulisha kuwa sisi ni wana wa Mungu au la. Unaweza ukaliandika pia hivyo. Kwanza kabisa nataka niweze kuzungumza, maana tusipojifunza kuhusu dalili unaweza hata ukawa bado unajiuliza, hivi kweli mimi Bwana akija nitanyakuliwa kweli? Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kujifunza dalili. Ndio maana kuna mazingira maandiko yakawa yanasema, je, ninyi hamsemi kama bado miaka mingapi ili yaje wakati wa mavuno? Unaona, ikiwa mnajua kutambua majira na nyakati, ni lazima tuweze basi kutambua hata kuja kwake mwana wa nani? Wa Adamu. Ndiyo, kwa sababu ikiwa unatambua majira na nyakati, utakuwa ni mtu mzuri sana, utakuwa ni mtu unayempendeza Mungu, kwa sababu hata dalili fulani utazijua na kuzigundua. Sasa ziko dalili huwa zinamtambulisha mtu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kwanza niwaeleze, mtu yeyote anapokuwa hajaokoka huwa anakuwa ana mzigo mkubwa sana katika moyo wa hukumu. Hii hukumu inakuwa imejaa matendo yake mabaya anayokuwa anayaishi kwa wakati huu. Unakuta mtu yani yeye ndani yake iko hukumu nzito. Nataka nitofautishe, na ndio maana natamani tuwe ni watu wa kujifunza sana, na kuna mafunzo mengi baadhi ambayo nimekwisha kuyatoa. Kama ukujifunza ukachelewa, kuna vitu utakuwa unaanza kuona ni vigeni hapa, halafu utakuwa unashangaa unapojifunza jambo kajikuta kajiona wewe ni mkosaji, kumbe ungejifunza mwanzo ungeelewa. Kama wewe naye kufundisha sasa hivi hukuwahi kujifunza somo linalosema hakika ya wokovu, litafute hilo somo ujifunze, kwa sababu unaweza ukalisikia hili somo ukajiona kwamba wewe ni mkosaji, kumbe hujajifunza somo fulani. Kwenye somo la hakika ya wokovu nilifundisha kwamba mtu anapookoka huwa hawi mtu mzima leo leo. Kuna wakati utakuta umekosea kwa bahati mbaya, hivyo utaanza kuhukumiwa. Sasa hiyo ni tofauti na hili somo ninalofundisha hapa. Kwa hiyo ikiwa hukujifunza somo hilo, litafute katika channel hii ya YouTube ambayo unayofundisha hilo somo lipo. Wewe andika tu hakika ya wokovu, utalipata hilo somo. Kuwa na hakika katika maisha ya wokovu, utalipata hilo somo. Sasa nataka nianze kuongea habari ya somo hili, dalili zinazomtambulisha mtu kuwa yeye ni mwana wa Mungu au la. Kwanza kabisa utaona mtu yeyote anapokuwa hajaokoka huwa anakuwa amejaa hukumu nzito sana moyoni. Ile hukumu anakuwa anahukumiwa na Mungu kwamba yeye bado hajafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana wengi wanapookolewa, yeye unapompokea Yesu, wengi kitu cha kwanza ukimuuliza anakuambia najisikia amani, najisikia amani moyoni. Yaani amani isiyokuwa ya kawaida, ni amani ambayo si amani ya fedha, ni amani ambayo si amani ya kupata mke, ni amani ambayo si amani ya kupata mtoto, si amani ya vitu vya kidunia dunia hivi. Ni amani ambayo unaona hata kama una hela ndani yako kuna amani. Hata kusema vibaya ndani yako una amani. Hiyo ni amani ya kimungu inayokutambulisha kama wewe ni mwana wa Mungu. Mtu asiye wa Mungu hana amani, yaani akiwa ana hela utamkuta kakunja uso, yaani nakwambia mtu huyo ujue bado hajatengenezwa kuwa mwana wa Mungu rasmi, kwa sababu mtu asiye mtu wa Mungu hatakaa kwa amani wakati wote, yeye hukumu zitakuwa zimejaa. Unajua kwa nini? Ukitaka kufanya mfano wa shayati sasa hivi, hukumu lazima ikae. Lakini mtu aliyesamehewa, yanaweza kabaki mawazo yako kama hujasamehewa, lakini wewe ushasamehewa mbele za Mungu, unasamehewa. Na dalili moja inayomtambulisha mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, kwanza ndani yake hana hukumu.
Yaani unajiona mimi sio sijafanya uasherati, sijazini, yaani huna hukumu ndani yako. Sema tu kitu ambacho Mungu huwa hakitaki tusijihesabie haki. Ila ndani yako unajijua kabisa. Ndio maana maandiko akasema tujihoji wenyewe. Kuna wakati wa kujihoji wenyewe, wewe mwenyewe unajihoji, hivi kweli mimi hapa hivi parapanda ikilia nitanyakuliwa kweli? Kwani hivi unajua, kwani ninyi mnaosali, kwani unafikiri hapo wewe parapanda ikilia hapo ulipo unafikiri ukisikia parapanda inalia leo unafikiri hujui vitu vitakavyokuzuia ni nini? Wengi mnajua. Kuna mwingine anaenda kusali lakini anajua kabisa, yani parapanda ikilia mimi siondoki. Kwa nini? Anajua anafanya dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwana wa Mungu ndani yake hana hukumu. Anajua mimi sijaiba, mimi sijatukana watu, mimi sijagombana na watu, leo sijaenda kufanya uasherati. Ndani yake hana, yani ile hukumu ya dhambi haiko. Ndo sasa tunakwenda kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sasa sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na hili andiko ndilo waovu wanapenda kutembelea. Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Yesu. Kwa hiyo wanasema kwa kuwa hakuna hukumu ndani ya walio na Yesu, tuko radhi kunywa pombe, tuko radhi kufanya uasherati, tuko radhi kujichubua ngozi, tuko radhi kuvaa mawigi. Huo ni ujinga. Hao ni watu wasiolielewa neno. Maandiko yanaposema kwamba hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu, maana yake mtu aliyempa Yesu maisha yake akaamua kujitoa na kukaa mbali na dhambi, ndani yake katika moyo wake hahukumiwi kwa maovu yake, kwa sababu wale wanadamu wa tabia ya mwili wanapofanya mambo yaliyoko ndani ya Torati yanawashtaki, wanahukumiwa na dhamiri zao, mioyo yao inawasuta kwamba wewe mbona umefanya dhambi wakati mbele za Mungu neno la Mungu limesema. Ndio maana mfanya dhambi anapokunywa pombe, yeye hakuna haja ya kumwambia umekosea, ndani yake tu yeye mwenyewe ile nafsi yake inajua kwamba huyu mtu anafanya maovu hapa. Ndio maana kuna wakati mwingine haina haja ya kusema mwenyewe tu unashuhudiwa, kwa sababu zile torati zinakuwa zimeandikwa katika mioyo yetu, nazo hizo torati sasa hutushtaki. Kwa wakati wako utasoma mwenyewe, maana sasa hivi sina muda wa kusoma maandiko yote hayo. Kwenye Waibrania sura ya 8 mstari wa 10 utaona maandiko yanasema sheria zinaandikwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba wako huru kwa Yesu, kwanza hawako hata kwa Yesu. Aliyeko kwa Yesu hajavaa wigi, aliyeko kwa Yesu hajichubua ngozi. Hao wako kwa shetani na amani ya shetani wao. Unajua kuna amani ya Mungu na kuna amani ya kishetani. Kwa hiyo wanajifariji katika dhambi. Sasa mtu aliyeko ndani ya Yesu, na maanisha aliyetubu dhambi na kumaanisha kuziacha, huyo kwanza atakuwa hakuna hukumu katika moyo wake. Mtu aliyeokoka atakuwa ni ambaye ni mwana wa Mungu atakuwa ni mwepesi wa kusamehe atakapokosewa, yani mwepesi kuachilia. Kwa nini? Anajua kwamba sheria ya Mungu wake inamwambia msipowasamehe wanaowakosea ninyi, na Mungu wenu mbinguni hata wasamehe. Kwa kuwa anajua kwamba Mungu wangu anasema nisipomsamehe aliyenikosea Mungu hatanisamehe. Yule mtu anakuwa ni mwepesi wa kuachilia hata kabla kuja kuombwa msamaha, kuombwa toba. Mtu ambaye hatokani na Mungu huwa anangoja kuja kuombwa msamaha, huyo ujue hatokani na Mungu, kwa sababu mtu anayetokana na Mungu huwa anasamehe hata kabla ya kuombwa msamaha. Ndio maana hata mwana wa Adamu alikuwa ni mwepesi kuachilia, anasamehe tu, anasamehe. Yesu pale yuko msalabani anasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Baba wasamehe. Hebu jaribu kuangalia, mtu anamvua nguo, wanamtemea mate, wanampiga makofi, wanasema, wanamfunga macho, wanamwambia haya, tabiri, tuambie ni nani aliyekupiga. Wanamdhalilisha, wanasema wewe ni kama ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe kwanza wewe, alafu tuokoe na sisi. Lakini Yesu kwa kuwa ni Mungu Anasema Baba uwasamehe. Jaribu kuwaza kwa mazingira hayo. Wewe mwanadamu, wewe umetukanwa kidogo tu unaanza utanijua mimi ndio niliyeokoka, mtanijua mtaa wote huu. Umenyang'anywa haki zako kidogo tu unaanza mtanijua, mtanitambua. Yesu mbona hakutunisha ubavu? Yesu mbona alinyenyekea? Wengine ni vyeo, hicho cheo kinataka kikufanya mpaka unaota mabawa. Vyeo vya duniani tutaviacha hapa. Wako watu wameingia motoni na mavyeo yao, wako wameshuka kuzimu na urahisi wao. Urahisi hausaidii chochote katika ufalme wa mbinguni. Unaweza ukawa rais, unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa mwanajeshi, unaweza ukawa nani, ukaishia kuzimu. Ndio maana lazima tuwe ni watu wa kunyenyekea, wa kuachilia, hata kama mna vipawa vya namna gani. Wako wengi walikuwa ni wacha Mungu wakateleza, hatimaye dakika ya mwisho wakajikuta motoni. Ndio maana mwana wa Mungu sijihesabie haki. Angalia kwenye Marko sura ya 11 na mstari wa 26. Marko sura ya 11 mstari wa 26, maandiko hapa yanasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unaona? Kwa hiyo dalili inayomtambulisha mwana wa Mungu kwanza ni mwepesi wa kusamehe, hana mambo makubwa. Hata kisikia amesema vibaya anasema ndivyo basi, amina, abarikiwe aliyenisema hivyo, kwa kuwa Mungu wangu nayemtumikia najua yeye Mungu wangu atatenda. Huyo ndiye mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo dalili inayokuonesha ukiwa na vigezo hivyo wewe ni mwana wa Mungu. Lakini neno dogo umeshakasirika, umeshachukia, unawazira na wenzio, ulikuwa uwasalimi, ulikuwa unaongea nao huongee nao tena. Hiyo ni dalili inayokutambulisha wewe hutokani na Mungu. Maana hizo ni tabia za wana wa Ibilisi. Na mtu wa hivyo parapanda kilia ana hatari ya kutokunyakuliwa. Ndiyo. Ndiyo. Na ndio maana mafundisho ya neno la Mungu ndiyo huwa yanatutengeneza, ili kama ulikuwa umeshakuwa mwana wa shetani, anza kurudi taratibu sasa. Sasa jaribu kuanza. Kama huyasikii haya utapona? Kama huyasikii haya utapona? Huwezi kupona. Huwezi kupona. Ndio maana Mungu atusaidie sana. Ndio maana nawaambia kwamba kila neno linalotoka si kwamba halina maana, yana maana maneno haya, msipuuze ndugu zangu. Haya, mtu aliye mwana wa Mungu atapenda kile alichopewa na Mungu kuwapa wengine. Yaani, ngoja nikueleze. Mtu anayetokana na Mungu, kile alichokisikia kwa Mungu atapenda kuambia na wengine, atapenda na wengine wakiwafikie. Hiyo ndiyo ishara moja ya kuonyesha pia kama wewe ni unatokana na Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Umesikia kwamba mambo haya ni makosa, kwa nini huambii wenzio? Maana yake kama huambii wenzio unawafungia mlango. Yaani unapenda kujibariki mwenyewe, wewe ukombolewe, wenzio wabaki kwenye uovu. Umesikia? Na ndio maana kinachokuzuia usiwaambie wenzio ni nini? Yamkini tabia zako bado hazijawa vile Mungu anavyotaka. Yamkini unawaza nikiwaambia hawa wataninyoshea vidole. Unawezaje kuambia waache uongo wakati wewe mwenyewe ni muongo? Unawezaje kuambia watu waache haya wakati wewe mwenyewe unafanya? Ndio maana mtu anaamua kukaa kimya. Hiyo ni dalili inayokuonyesha kwamba unaficha dhambi. Angalia kwenye Yohana sura ya 17, tujifunze kwa Yesu wetu. Yohana sura ya 17 mstari wa 8. Maandiko yanasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Na ndio maana mwana wa Mungu siku ile utaenda kutoa hesabu. Mungu alikufundisha mambo gani? Uliwasaidiaje majirani zako? Ulisaidiaje watu unaofanya nao kazi? Uliwaambiaje? Wengine unawaogopa kwa kuwa ni mabosi wako, unawaogopa kwa kuwa ndio wanaokuajiri, unaogopa ukiwaambia watakufukuza kazi, utakosa mshahara. Wewe ujue unaionea haya Injili, na maandiko yanasema tusionee haya Injili. Tukimwonea Yesu haya, atatuonea na yeye haya siku ile katika ufalme wa mbinguni.
Ndio maana kinachomtambulisha mwana wa Mungu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kitu cha kwanza kingine utakuta yani kile kitu ambacho ulichokipokea wewe utatamani hata watu wakijue. Utaanza kuona ndani yako na shauku na ugulia, yani natamani hili neno na ndugu yangu alipokee na yeye abadilike, aache dhambi, aache mawigi, aache hiki. Utakuwa una bubujiko la shauku ndani yako. Lakini mwingine anasikia maneno ya Mungu yanatoka huku yanapitia huku, hata mafundisho anayo kusema arushie wengine hata kwenye simu na wao wajifunze, yeye anakaa nayo yeye mwenyewe, hataki hata kuwapatia wengine na wao wafaidike. Wewe ujue ndani yako bado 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 bado, tafuta uso wa Mungu upya. Ndiyo, na ndio maana atatamani kwenda kuhubiri wengine. Kwenye Zaburi, kwenye Yeremia sura ya 50, tufungue Biblia. Ndio maana tusipende kuwa tunaambiwa na manabii, leo Bwana ameniambia mwaka huu kinafanyika hiki. Amemwambia, kwani Mungu wengine hawaambii? Kwani Biblia sio Mungu anayewaambia watu? Na ndio maana sauti ya kwanza namba moja ni Biblia. Hii ndio sauti ya Mungu namba moja, na ndiyo itakao kuhukumu wewe kuliko hayo maneno yanayofarijiwa na watu huko. Mungu ameniambia hivi, kumbe hata Mungu hawajaambia hata lolote, hawana hata lolote. Ni mawazo yao tu na mahisia yao tu. Wanalipuka kama vile gesi. Hata sio Mungu hata. Ndio maana baadaye wanaanza kujichanganya changanya. Unakuta aliongea haya mtu, baadaye anakuja kuongea vingine, kwa kuwa sio Mungu hata anayesema. Angalia kwenye Yeremia sura ya 50 mstari wa 2, maandiko yanasema, tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini msifiche, semeni Babeli umetwaliwa, Babeli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeibiwa, zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Hubiri, hubiri, tangaza neno, kemea uovu. Mzinzi ukanyagi mbinguni. Hata kama afisa elimu anasali kanisani ni mzinzi, tangaza mzinzi hakanyagi mbingu. Wengi wanaogopa kukemea uchafu kwa sababu wanaona wanapewa sadaka. Mimi nakwambia, kama unaona labda unipe sadaka nisiongee maovu yako, sadaka yako naipotelee mbali, nitakutandika neno. Unatoka toka, unakaa kaa, madam twende mbinguni. Ndiyo. Na ngoja nikueleze, mtu wa Mungu anayetokana na Mungu anaposikia neno, hata kama ni gumu kiasi gani, yeye atafurahia. Yeye atafurahia kwa kuwa maagizo ya Bwana ni adili, nayo huyafurahisha moyo. Katika Zaburi sura ya 19 mstari wa 8. Zaburi sura ya 19 mstari wa 8. Zaburi sura ya 19 mstari wa 8, nitasoma hapa maandiko yanasema, maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Unaona? Kwa hiyo mtu atafurahia, mtu atakuwa amejaa bubujiko la amani, bubujiko la furaha. Hata kama unatandikwa nyundo utakuwa unafurahia, maana hata magari yanapogongwa nyundo ndio yanakaa sawa. Mtu aliyefanya dhambi huwa ndani yake hawezi kupenda kuambiwa, na ndio maana wengi wasiopenda maneno ya Mungu ya kweli hawa ni waovu. Ndio maana Daudi baada ya kwamba amefanya uzinzi na yule mke wa Uria Mhiti, amani iliondoka ndani yake, akaanza kujutia, amani ile haiko. Ndio maana hapana amani kwa wabaya. Wewe ukianza kuona neno la Mungu alikupi amani, wewe ni mwenye dhambi, wewe hujawa mwana wa Mungu bado, hutokani na Mungu. Maana kila kilichozaliwa na Mungu kilichozaliwa na Mungu huyanena yaliyo ya Mungu na kinayafurahia yaliyo ya Mungu, ila kilichozaliwa na shetani kinafurahia ya kishetani. Ndio maana jaribu kuangalia maeneo, aidha walikuwa wanaongea mambo ya mizaha, wanaongea mambo ya kijinga kijinga tu, ingiza neno la Mungu, utaanza kuona anaondoka. Umekuta watu wanamsengenya mtu alafu anaambia haya sasa jamani tunamsaidia ja, njoni tuanze kumfanyia maombi. Utaanza kuona wananyamaza kimya na wataanza kuagana.
Angalia Zaburi sura ya 50, Zaburi ya 51 mstari wa 8. Anasema hivi Daudi, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda ifurahi. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Anasema unifanye, maanake anasema afanye kusikia furaha. Furaha haipo. Ingekuwepo angesemaje ufanye kunisikia furaha wakati haiko? Kwa wakati kama ipo anaomba ya nini? Maanake ile dhambi inaondoa furaha. Ndio maana mtu ambaye si mwana wa Mungu ndani yake hanaga furaha, kanuna tu masaa yote, hana furaha, chemchemi ya furaha imeshakatika kwa yale maovu yaliyomzunguka. Ndio maana ishara moja ya kuwa mtu huna furaha ni ishara ya uvamizi, ni ishara ya kuvamiwa na maovu na mapepo yanakuwa yamekuzingira, na mtu huyo ataanza kuwa mwoga. Ishara pia inayomtambulisha mwana huyu sio mtu wa Mungu, amejaa woga tu, hana amani, ni mwoga. Timotheo wa kwanza, maandiko yanatueleza kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Timotheo wa kwanza sura ni Timotheo wa pili, samahani, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na kitu kingine, mtu ambaye anatambulika ni mtu wa Mungu, anatokana na Mungu, amri za Mungu kwake huwa sio nzito. Ndio maana wengi wanasikia yani sheria zimezidi, maana tufunike vichwa tunapokuwa tunasali. Mtu anaona anabanwa. Mbona kwetu haturuhusu katika viuno makanisani, nyewe mnatuzuia. Anaona anabanwa. Huyo hatokani na Mungu. Njoo kwenye kanisa hili, kanisa yetu hili, tunaruhusiwa hata kunywa pombe, tunaruhusiwa hata kukatika viuno, tunaruhusiwa hata kuvaa mawigi, au ni njia pana, au wanaenda upotevuni huko. Mtu wa Mungu, amri za Mungu kwake sio nzito. Paulo mtume, nitakupa ile andiko sasa hivi tu hapa. Sasa hivi tu hapa. Kuna andiko nataka nikusomee kwanza hapa. Paulo mtume alipoanza kuhubiri, walianza kuona nyaraka zake ni nzito. Wanaanza kuona maneno yake ni magumu huyu mtu. Mbona anaongea maneno magumu sana huyu? Yesu mwenyewe alikuwa anaongea maneno magumu, akasema siangalii sura ya mtu wala cheo cha mtu. Wakasema tunakujua huyu mwalimu mwema, uangalie sura ya mtu wala cheo cha mtu. Ndio sifa ya mwana wa Mungu, atakuwa hivyo. Hata kama yuko rais hapo, utamwambia uovu ni dhambi. Anakaa kae, anakaa, anaondoka, aondoke. Sijaja kumpendeza mwanadamu. Je, ni mwanadamu naye mshawishi au ni Mungu naye mshawishi? Sijaja kumpendeza mtu, nampendeza yeye aliyenituma, yeye aliyenipeleka. Ndio maana hata kwenye makanisa wako na milango, chagua mlango wa kutokea. Labda hilo eneo linakuwa sio la kwake huyo mtu, akatafuta eneo jingine la kufarijiwa ili aingie motoni vizuri. Kwenye waraka wa pili wa Korintho, wa Korintho wa pili sura ya 10 mstari wa 10, hapa maandiko yanasema, maana wasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Unaona, wanasema nyaraka zake ni nzito. Ndio maana injili ya Paulo mtume ilikuwa ni ngumu, inatandika ni kweli ni watu. Sasa angalia vizuri, pamoja kwamba ni ngumu, mwana wa Mungu atafurahia. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza sasa wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3, maandiko yanasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mtu yeyote aliye mwana wa Mungu, amri za Mungu kwake si nzito. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3. Ndani yake ni mtu aliyejaa amani, atatukanwa, atanenwa vibaya, atafanya hivi na vile. Ndani yake atakuwa na amani, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Waibrania sura ya 7 mstari wa 2. Waibrania sasa sura ya 7 mstari wa 2.
Labda Waibrania 7 kuanzia mstari wa kwanza hapa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Na ndio maana mtenda dhambi yeye ndani yake hanaga amani. Na mtu anayetokana na Mungu, nimeshasema kwamba ndani yake huwa hana hukumu. Na mioyo yetu isipotuhukumu, tujue sisi ni wana wa Mungu na tuna ujasiri wa kufika mbele za Mungu. Yaani moyo wako hauhukumiwi kwamba bwana wewe hujazini, wewe hujanywa pombe, wewe hujagombana na watu, wewe hujafa. Yaani ikiwa hauhukumiwi kama maovu hayo, jua wewe ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana sasa sura ya 3 na mstari ule wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21. Maandiko yanasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kama moyo wako haukuhukumu kabisa kabisa mbele za Mungu, wewe una ujasiri. Mtu wa Mungu, maneno ya Mungu kwake huwa ni matamu. Yaani unasikia maneno ya Mungu yanakufurahisha, ni matamu. Wewe ni mwana wa Mungu, hata kama yanakutandika, hata kama yanakukemea, yanakukaripia, wewe utafurahi. Utafurahi. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila nalo kinywani mwangu, lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Neno la Mungu ni tamu kwa mwana wa Mungu. Ndio maana zile ibada za kulipua kwao hawana hata Mungu. Dakika 5 ibada imeisha, hawana hata Mungu. Ndio maana yani mchungaji mwenyewe anajua kama mchungaji ni mlevi tu. Akianza kuhubiri wanaanza kuangalia saa, wanaona anatuchelewesha huyu, anatupotezea muda. Dakika 15 ibada imeisha. Hawakai muda mwingi kwenye neno la Mungu, hawachambui hata maandiko, sio hata wana wa Mungu. Sasa kwa maneno haya ambayo umejifunza, ndio maana mpaka sasa hivi hili somo unaona bado ni tamu. Tumefika mwisho sasa. Inamisha kichwa chini kwa somo hili ulivyojifunza. Je, wewe kwa dalili ulizonazo unazijua wewe ni mwana wa Mungu? Unasikia maneno ya Mungu unakosa amani kwa sababu ndani yako unaishi zile dhambi. Neno la Mungu linapokumulika huwa ni kama kioo linakuchunguza. Una matongotongo hapa toa, una uovu hapa ondoa. Sasa hebu jaribu kujiangalia. Neno la Mungu ambalo umekukilisikia huwa unajisikiaje? Au maisha yako unayoishi, je, unaishi katika mazingira gani? Dalili zote nimeshaziongea hapa. Kama wewe unahukumiwa na maneno ya Mungu, bado dhambi iko. Kama wewe bado unakosa amani unapohubiriwa Injili, bado wewe hujafanyika mwana wa Mungu. Anza upya leo msalabani. Na mwingine kama unajitahidi, yani unajitahidi tu kwa nguvu nguvu zako, yani unajitahidi angalau neno la Mungu liwe zuri kwako, bado wewe bado hujaokoka. Njoo leo Yesu Kristo akuokoe leo. Uanze upya msalabani. Umwambie Yesu, nakuja Baba, naomba unisamehe. Yaani wewe ambaye hujaokoka, maneno ya Mungu hayatakufurahisha. Unaambiwa wewe kuanzia sasa hivi unafanya kazi ya baa, funga baa. Hautafurahia kwa sababu Yesu hajaja ndani yako bado. Ili aje ndani yako, hatufurahie kuacha mawigi, ufurahie kwa mwanamke kuacha kuvaa masuruali, kuacha kuwa mwenye dhambi, ni mpaka Yesu aingie. Na ikiwa ufurahie maneno ya Mungu, jue hata parapanda kili hautasikia, kwa kuwa watakaosikia parapanda ni watu wenye dalili kama hizo nilizofundisha hapa. Je, wewe ni miongoni mwa wenye dalili hizi? Usijibaraguze ndugu yangu, Mungu anakujua. Wewe mwenyewe unajijua. Kama unagundua hivyo ulivyo kwamba ni mchafu, ni mwenye dhambi, nyosha mikono yako juu, kisha chukua hatua nyingine, fuatisha maneno haya sasa.
Sema, Bwana Yesu, kweli neno hili ni la kwangu kabisa. Bwana Yesu, mimi si mwana wa Mungu. Nakuja mbele zako leo nikiomba unifanye kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote leo, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, naomba unioshe, nisamehe Bwana. Kweli mimi najijua kwamba ni mwenye dhambi. Nakuja kwako leo, maana ulisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu, naomba nipumzishe na mizigo ya dhambi leo. Namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu, nizae mara ya pili. Asante Bwana Yesu kwa kuwa nimekuwa kiumbe kipya. Asante kwa Bwana Yesu kwa kuwa kunisaidia katika jina la Yesu. Utakaa kimya, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, angalia wanawake na wanaume hawa wamekuja mbele zako, wamejigundua Baba, wametubu. Naomba Yesu, ingia ndani yao, uwape sasa kutendea kazi yote waliojifunza. Walioondokewa na amani ukawape amani, waliokuwa wanaona haya mambo ni magumu wakaanza kuona mepesi. Baba, wasaidie na acha wepesi ndani yao. Baba, na wabariki watu hawa kwa kuwa wametenga muda wao wakisikia maneno yako, na Roho Mtakatifu wasaidie ili hata siku parapanda kilia wakaisikie, maana wamefanyika kuwa watoto wako. Baba, nakushukuru, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa wewe uliyesikia somo hili, anza kumwomba Mungu sasa, mwambie aanze kukufanya usikie furaha kwa maneno ya Mungu utakayosikia, hata kama ni magumu kiasi gani, ili vile vile ulivyosikiliza. Kama hujaelewa ili somo, naomba ulirudie mara mbili, lirudie ili somo mpaka lizame ndani yako, lirudie na uzidi kufanya maombi. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, nakushukuru kwa watu hawa ambao wamesikia maneno haya. Baba, nasema asante, na yagonga muhuri katika mioyo yao, adui atayaiba. Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.